Taifa Gesi nyinyi mmeupiga mwingi sana. Niwapongeze kwa sababu mwaka jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi wa 11 tarehe 28 kama sikosei, alitoa maelekezo mahususi katika siku ya nishati rafiki, matumizi ya nishati safi. Lakini Taifa Gesi mmekuwa mkitoa mitungi ya gesi maeneo mbalimbali nchini mwetu, mkiwasaidia mama ntilie na baba ntilie na watu wengine. Jambo hili mmesaidia sana katika swala zima la utunzaji wa mazingira ndani ya nchi yetu. Lakini leo ni jambo mahususi mmelifanya Taifa Gesi katika kuzindua hii kampeni ya matumizi ya nishati mbadala. Na leo hii ikawa sio haitoshi, mkaona vyema muje na majiko takriban 300 ambao mtagawana kwa beneficiaries ambao na imani wengi wako hapa. Katika hili Taifa Gesi, hongereni sana kwa hii kazi kubwa. Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira, tarehe 24 mwezi wa 3, waliosoma magazeti ya serikali GN number iliyotoka tarehe 24 mwezi wa 3 imeelekeza kwamba taasisi zote za umma zenye watu ambao inaolisha watu kuanzia 100 na kuendelea, itafika tarehe 31 mwezi Januari 2024 waache matumizi ya kuni na mkaa. Lakini GN inatueleza kwamba itapofika tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025 taasisi zote zenye watu zaidi ya 300 waache kutumia mkaa na kuni, watumie nishati mbadala. Ndani ya muda mfupi sana toka nilipotoa maelekezo, Taifa Gesi mmekuja hapa katika shule ya sekondari ya Ruvu na kufunga mtambo mkubwa wa tani 1 ambao wenyewe unaweza ukaoperate jiko la Ruvu Girls ukilijaza ule mtungi mwezi mzima. Piga makofi tafadhali kwa Taifa Gesi. Jambo hili ni kubwa sana, manake ninyi ndio watu hasa mmetekeleza maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan aliyoelekeza kwamba sasa taasisi za umma zianze kutumia nishati mbadala. Ruvu Sekondari leo hii tunakuja kufanya uzinduzi mkubwa wa kuhakikisha kwamba mnatumia nishati hii nzuri. Wanafunzi wa Ruvu hongereni sana. Taifa Gesi hongereni sana. Nimefurahi, nilimuuliza mkuu wa shule, nikamuuliza kwamba mwanzo wakati mnatumia kuni na mkaa gharama zake zikoje? Kwa mwezi shule ya Ruvu Girls ilikuwa inatumia wastani wa shilingi milioni 4 kwa ajili ya kuni ama mkaa. Leo hii kwa matumizi ya gesi kwa mwezi wanatumia milioni 2. Piga makofi tafadhali. Maana yake ni nini? Matumizi ya gesi yatashusha nusu ya gharama tuliyokuwa tunaitumia. Lakini investment cost ya ule mtungi ni shilingi milioni 6. Sasa milioni 6 tunapoteza fedha ngapi kwa mwaka? Hivi kama sekondari zote zikifunga mitungi kama ile ya milioni 6 na mkapunguza kosti, jinsi gani tutaweza kwanza kupunguza matumizi ya serikali, mbili kupunguza ukataji wa kuni na mkaa. Maana yake ni nini? Tunaenda kutunza mazingira yetu. Na hili watu wa Taifa Gesi, mimi kwanza niwashukuru sana kwa jambo na maono yenu makubwa. Pelekeni salamu hizi kwa mmiliki wa kampuni hii kwamba tunampenda sana kwa hii kazi nzuri anayoifanya, na nyinyi wote tunawapenda sana kwa hii kazi nzuri mnayoifanya. Sasa kwa sababu tumeshatoa maelekezo kwamba taasisi za umma zitumie nishati mbadala, na Taifa Gesi mpo na wengine wote watakuwepo. Nimepiga mahesabu pale nikaona Taifa Gesi tayari by default ishakuwa na wateja. Hivi unaonaje ukaamua kuchukua shule zote za boni, ukaamua kufunga hiyo mitungi ya milioni 6, alafu mkawa mnalipana katika installment taratibu taratibu, wakati wao wananunua gesi ndani ya mwaka mmoja? Maana yake ni nini? Gharama za mtungi zitakuwa, wewe nenda kafunge mtungi alafu mnalipana taratibu taratibu. Inawezekana hata kabla ya Januari haijafika, Tanzania shule zote za umma na private Tanzania zinaweza zikawa zishafunga tayari mfumo wa gesi. Alafu by default ushakuwa na wateja. Wewe ukiweka mtungi pale, Una uhakika gesi yako ina mnunuzi tayari. Hawa wanafunzi wote kila siku lazima wale chakula, asubuhi, mchana na jioni. Taifa Gesi sasa mimi niwaombe, nendeni shule zote ikiwezekana, mtungi kama ule wa milioni 6 wafungieni kwa makubaliano, kwa sababu mtakuwa na supply gas, mtakuwa mmeshapata soko tayari, lakini tutakuwa tumeokoa mazingira kwa kiwango kikubwa. Katika hili kwa kweli hapa Taifa Gesi mmenifurahisha sana, hongereni kwa hii kazi nzuri.